Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, ili tuzidi na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu kutoka katika neno la Mwenyezi Mungu ambalo anaenda kutuletea, sio mwingine mbali ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma. Yuko hapa tayari kabisa kuendelea na kutubariki na neno kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu, kama vile ambavyo hiyo jana niliweza na kukunjulisha yuko na mafundisho kadha wa kadha ambayo tunafaa na kuyajua na kuyaelewa na kuyatia maanani. Kwa sababu gani? Ni mafundisho yanahusiana na siku 40 kabla ya mateso ya Yesu Kristo. Karibu.
Asubuhi ya leo, mtazamaji, ningependa kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo na karibu katika neno la Mungu la asubuhi ya leo. Tuombe. Ee Mungu wetu, Mungu unayetupenda, Mungu unayetulinda, tunakushukuru, tunahimidi jina lako kwa sababu ni jina kuu. Asante kwa wema wako kila wakati. Tusaidie na wakati huu asubuhi ambao tunaendelea na kujifundisha neno lako, uwe pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina. Mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tukaweze kuendelea na kujifundisha neno la Mungu ambalo siku iliyopita tuliweza kujua ya kwamba ni wakati mzuri wa kuendelea na kuomba na kutubu kwa sababu ni wakati wa mkopo, yaani Lent. Kwanza kutafakari mambo ya Kristo. Na ningependa leo tukaweze kusoma kutoka kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 25, tuanze mstari huo wa 45 na tumalizie na ule wa 51. Ningependa tukaweze kuomba, tukaweze kusoma pamoja. Samahani. Yesu akaendelea kusema, ni nani basi mtumishi mwaminifu na mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya watu wake, awape chakula kwa wakati wake? Heri mtumishi yule ambaye bwana wake atakapokuja atamkuta akifanya hivyo. Kweli nawaambieni, atamweka mtumishi huyo aisimamie mali yake yote. Lakini kama mtumishi mbaya akijisemea moyoni, bwana wangu amekawia kurudi, kisha akaanza kuwapiga watumishi wenzake, akaanza kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake atakuja siku asiyoitazamia na saa asiyoijua. Atamwadhibu vibaya na kumweka kundi moja na wanafiki. Huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, tunaendelea na kuangalia usemi wa Yesu Kristo alipokuwa anamalizia kuishi hapa ulimwenguni. Na ni maneno ambayo ni ya kutia fora wakati kama huu tunatarajia kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ni maneno aliyoyazungumza wakati kama huu. Kwa hivyo mtazamaji, ni vizuri tukaweze kufikiria hayo maneno kwa sababu ni mahusia ya mwisho ya Kristo. Tumesoma ya kwamba kulikuweko na mtumishi, ule mfano ambao Yesu ametoa, mtumishi aliyewachwa na mwenyewe asimamie watumishi wale wengine ili awape chakula na kuwatendea mema na kuwatendea mazuri. Na Yesu akafafanua akasema, Huyo mtumishi kama mwenye kazi atarudi na ampate akiendelea katika ile kazi, akidumu katika ile kazi na maagizo aliyopewa, huyo mtumishi ataweza kuinuliwa, ataweza kupokea baraka na ataweza kutolewa katika kiwango kile ambacho hako awekwe katika kiwango kingine. Lakini yule mtumishi ambaye atakaa achoke na aseme hata bwana wake amekawia sana, na aache ile kazi ambayo amepewa na aanze kufanya mambo mengine, bwana wake atakapotokea, kwa sababu atakuja wakati ambao atakuwa anatamania ama wakati asiyoujua, atapatikana akiwa ameacha ile kazi. Biblia imesema kwamba huyo mtumishi ataadhibiwa vibaya na huyo mtumishi atatupwa nje. Na hapo nje tumeambiwa kuna madhara makubwa, kwa sababu kutakuwa na kilio na kusaga meno. Mtazamaji, tumeagizwa tuendelee na kufanya na kuwatumikia wengine hapa ulimwenguni kwa pendo, kwa kuwasaidia na kuwapa maskini kile ambacho wanahitaji. Hayo ni maagizo ya Kristo na ni kazi yetu sisi wafuasi wa Yesu, yaani sisi wa Kristo. Je, wale ambao unakaa karibu na wao unawahudumiaje? Pale kazini ambapo unakaa unahudumia wale wengine namna gani? Pale nyumbani unahudumia wenzako namna gani? Mkiwa shuleni mnaishi maisha ya aina gani na wenzako? Yesu anataka tuwatendee mema wale ambao tuko na wao. Ukipata mmoja ako na shida, ni jukumu lako kama Mkristo kumtendea vizuri, ni kutenda mambo yaliyo mazuri, tukingojea malipo, kwa sababu yule ambaye atatenda na kufanya kazi nzuri hata kwa wenzake atatunzwa. Lakini wengine huchoka. Ukitenda mema leo, kesho utachoka. Ukitendea mwingine mazuri, unaweza ukafika mwisho ukasema nimemtendea mara nyingi, sasa ajitegemee. Hapana, Yesu anatuhimiza tudumu na tuendelee na kukaa tukiwa ndani yake. Na katika kazi hii tunahitaji kama sisi watu wa Mungu kuwa watu waaminifu katika kazi ambazo tunazifanya. Katika mambo ya Mungu tunapaswa kuwa watu waaminifu kwa yale mambo ambayo tunafanya, tukimcha Mungu, tukimwogopa Mungu, tukitenda yanayostahili mbele ya Mungu. Mtazamaji, jiulize, je, katika mambo yale ambayo unatenda, wewe ni mwaminifu? Wewe ni mvumilivu? Kwa sababu saa zingine utakutana na mambo magumu hata kutoka kwa wenzako. Je, unawavumilia wenzako? Kwa sababu tumepewa jukumu hilo. Jambo lingine, wewe unadumu katika ile kazi ambayo tumepewa. Kila mara unasumbuka juu ya wenzako, unang'ang'ana ili kila mmoja aweze kupata mazuri kutoka kwako. Hiyo ndiyo kazi ambayo Kristo alituachia. Mtazamaji, najua wengine wamechoka, wengine kwa sababu ya kukawia kwa Kristo tumeanza kufanya mambo mengine ya kiulimwengu, tumeingiliana na wale ambao hawamjui Mungu, wametufuta, wameturudisha nyuma. Wale wengine ambao tulikuwa tunaenda kanisani, wengine wamerudi nyuma, hawaendi kanisani, wanashinda wakitembea na wale ambao hawamjui Kristo. Hiyo ni kama kuingiliana na walevi, kama vile neno la Mungu limesema. Na ni vizuri tukaweze kujirudi katika maisha yetu na tujue Kristo yu karibu. Tusiweze kuchoka, tuwe waaminifu, tuweze kuwa wavumilivu katika mambo yote. Hata dunia ikiwa namna gani, tusiweze kupotea, tuweze kudumu katika maisha ya Kikristo, ili Baba yetu na Yesu Kristo atakaporudi tukaweze kutunzwa. Kwa sababu akipata tumeshaacha kazi ile ambayo ametuachia, Atatufurusha, tutatupwa nje, wengine wakienda kufurahia, sisi tutawekwa kando, na hapo kutakuwa na mateso. Na ndipo tunaambiwa kutakuwa na kilio na kusaga meno. Mtazamaji, jioji na ukumbuke Yesu alisema tuendelee na kutenda mema mpaka wakati atakaporudi. Hakuna kipimo, ni mpaka Yesu atakaporudi. Tudumu katika Ukristo tukiwatendea wengine mazuri. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya nafasi njema ambayo umetupa asubuhi ya leo. Ninaomba neno lako ambalo linaendelea na kututia nguvu likaweze kuendelea na kudumu maishani mwetu. Ninaomba ili ukaweze kuwabariki watazamaji wote, hata watakapoanza shughuli ya siku ya leo, ukatembee pamoja nasi ukitukumbusha kutenda mema. Mungu, endelea na kututia nguvu ili tukaweze kudumu na kuwa waaminifu katika kazi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina.
Yesu akaendelea kusema, ni nani basi mtumishi mwaminifu mwenye busara, yule ambaye ataweza kupatikana na bwana wake ambaye aliweza na kumuweka juu ya watu wake awaongoze, ampate kwamba anaendelea na kuwapa chakula kwa wakati ulio mwema. Je, sisi ni watumishi ambao ni waaminifu? Wewe ni mtumishi ambaye ni mwaminifu, ambaye anaweza na kutoa hesabu yake bila kusitasita. Wewe bado umesimama? Maana tumeweza na kuambiwa kwamba huyu ambaye aliweza na kuachiwa wale watu akawaongoza vema, ataweza na kuongezewa cheo. Cheo cha namna gani? Kusimamia mali yote. Ataweza na kuongezewa kazi ingine, maana ameonekana akiwa mwaminifu. Je, wewe ni mwaminifu katika kazi ya Mwenyezi Mungu, ama unaendelea tu na kulalamika? Yule ambaye ni wa kulalamika, yule ambaye atapatikana anatumia wale ambao wanaongoza vibaya, ameingia katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hakukusudia ili akaweza na kuingia pale, ameweza na kupotoka, ameweza na kuacha ile imani. Huyo tumeweza na kuona kwamba atatupwa na ataweza na kuadhibiwa vibaya na awekwe kundi moja na wanafiki. Je, wewe ni mnafiki? Wewe ni mtu ambaye hajulikani msimamo wake uko namna gani, amesimama wapi? Wewe ni ndumakuwili? Unajijua, Mwenyezi Mungu yakujua, hata shetani mwenyewe anakujua. Basi kuna haja ya kuwa mtu ambaye ni mwaminifu, mfanyikazi ambaye ni mwaminifu, mfanyikazi ambaye yuko na msimamo, sio leo yuko hapa, kesho yuko pale. Tuwe na misimamo, msimamo, na tuwe watu ambao wanaaminika. Mwenyezi Mungu anawaamini, anajua kwamba huyu akiwa katika ile kazi yangu ataweza na kuisimamia vema, ataweza na kuifanya vile ambavyo inafaa. Maana nitakuja wakati wowote ule. Yesu anakuja wakati wowote ule, na hatujui ni lini. Tuwe tayari, tukae tukiwa tayari kila wakati. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu na akubariki. Baraka zake ziandamane nawe kila wakati na neema yake ikutoshe. Bye bye.